Alexander TV for professional update.
Labda ulipata majeraha wapi na wapi?
Majeraha nilipata kwenye mkono, hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa nyingine iko hapa kwenye paja hapa.
Nyingine kwenye paja. Da, pole sana ndugu yangu.
Tulishapoa. Ajali ni mapenzi ya Mungu tu. Maana kwanza ile barabara ambayo nilikuwepo napita, ile barabara ambayo nilipita kulafu nilikuwepo spidi sana. Ile barabara kwanza, ile barabara tuseme waga ndo barabara ya mauaji sana. Yaani ajali zozote zile zikitokea eti mtu amekufa, bodaboda amekufa sijui nini, inakuwaga ile barabara. Kabisa waga sibebi mwendo kasi, lakini wenyewe walinishawishi pale, na mimi kuangalia tu ni mapisi. Nikaamua na mimi niwashe mwendo tu.
Washe mwendo. Kwa wale kushawishi wewe kupiga njada walikuwa na nani?
Maana mimi
Walikuwa ni wewe wanawake.
ni wenyewe wanawake, maana nikiwaangalia tu walikuwepo mapisi fulani sawa. Unajua mapisi kabisa, afu wakikwambia fanya hivi lazima wafanyie, maana ni watoto wazuri ya.
Yes, bani kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Karibu sana siku ya leo ndani ya screen za Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chumo, ukistuka mfupa una. Na hapa niko na moja kati ya vijana ambao ni mabodaboda hapa nyumbani, lakini alikuwa amepata ajali, lakini Mungu akawa amesaidia na mpaka sasa hivi ni mzima wa afya, na leo ni full story naye. Na kwaje?
Fresh.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Nipo hivyo tu, afadhali kidogo yani.
Afadhali kidogo.
Ya.
Yeah, sasa hivi hali yako inaendeleaje?
Ya, yani namshukuru Mungu hali yangu kwa sasa hivi kabisa hadi naongea. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Ya, kwanza pole sana kwa ajali ambayo ilikukuta.
Tushapoa kabisa.
Yeah.
Nishapoa vizuri.
Yeah, kwanza ilikuwaje kwanza mpaka ukapata ajali?
Mimi yani hadi nipata ajali, yani nilikuwepo kama mashindishano hivi, maana mimi nilikuwepo na baki nyuma kwa wenzangu. Sasa nikaamua sana mimi niwaoneshe. Niliwapita, niliongeza speed nikawapita. Sasa kipindi ambapo niliangalia nyuma, kuja sehemu ambayo niliangalia nyuma afu nikakuja kuangalia huku mbele, yani nikuja kukuta huku mbele kuna vidididi, yani vidigidigi fulani hivi.
Yaani kama vile vidoda.
Haikuwepo dodani, yani kulikuwepo kama tu mashimo hivi, afu yani shimo zenyewe yani zilikuwepo tu ndogo. Sasa kipindi ambapo nilipita pale huko nyuma, si wanafunzi walikuwepo wanashangilia. So yani mimi kupita pale wakanitikisa kidogo. Wakatikisa na pikipiki kidogo, ikatuma hadi tuelekee vitu kama hivyo vya kuumia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwanza ulikuwa inasadikika kwamba ulikuwa unawabeba wanafunzi.
Nilikuwepo na wabeba wanafunzi.
Yeah. Kwa sasa hivi nao pia hali zao ziko vipi?
Hali zao namshukuru Mungu, na wenyewe hali zao zipo vizuri sana tu.
Ziko vizuri.
Yeah.
Vipi kuhusiana na matibabu?
Matibabu tunatibiwa kabisa. Tunatibiwa vizuri na tushakuwa vizuri sote.
Yeah. Yeah, nakumbuka kuna ajali nyingi ambazo zilitokea hapa nyumbani na ikawa mabodaboda wengi wakawa wameshauriwa ya kwamba wasiwe wanatembeza pikipiki kwa kazi. Sasa wewe kwa upande wako ilikuwa vipi mpaka ukaamua uweke speed, yani ukaamua uchomoke na kishada, siku hizi tunaita vishada. Ukaamua upige kishada na ikawa kama mashindishano, ilikuwa vipi kwanza?
Yani tulikuwepo tunatembea tu taratibu, na mimi waga sibebi mwendo, yani waga sibebi nandi mwendo kasi kabisa, waga sibebi mwendo kasi, lakini wenyewe walinishawishi pale, na mimi kuangalia tu ni mapisi. Nikaamua na mimi niwashe mwendo tu.
Washe mwendo. Kwa wale kushawishi wewe kupiga njada walikuwa na nani?
Maana mimi
Walikuwa ni wewe wanawake.
ni wenyewe wanawake, maana nikiwaangalia tu walikuwepo mapisi fulani sawa. Unajua mapisi kabisa, afu wakikwambia fanya hivi lazima wafanyie, maana ni watoto wazuri ya.
Watoto wazuri wakasababisha mpaka mshikaji kapata ajali.
Yani wenyewe ndo alitumisha mimi nipate ajali, maana wale wa binti walikuwepo wazuri sana ambao nilikuwepo na wabeba kweli.
Yeah, lakini pia na wenyewe pia waliumia kama ambavyo na pia uliumia.
Wenyewe waliumia, tena waliumia vibaya sana. Mimi niliumia tu kidogo, lakini wenyewe waliumia sana kabisa.
Yeah. Labda ulipata majeraha wapi na wapi?
Majeraha nilipata kwenye mkono, hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa nyingine iko hapa kwenye paja hapa.
Nyingine kwenye paja. Da, pole sana ndugu yangu.
Tulishapoa.
Yapo. Watoto wazuri wangepelekea waje wakuue bure kwa sababu kupiga vishada.
Wanawake ni wabaya. Wanawake si ndio wanaua watu kwenye ulimwengu bana.
Yani wanawake, yani sijui nisemeje, maana mwanamke chochote ambacho atakwambia lazima ukitimize, maana kwa sasa hivi wanawake ndio wanabeba ulimwengu.
Anabeba ulimwengu. Kwa hiyo yani wewe kwa upande wako uliona kabisa kwamba hii hapa ni hatari, lakini ukaamua kufanya kwa sababu ya kuwaridhisha wanawake.
Ajali kama ajali, waga mtu ajui kama mbele yake atapata ajali. Ajali ni mapenzi ya Mungu tu. Maana kwanza ile barabara ambayo nilikuwepo napita, ile barabara ambayo nilipita kulafu, nilikuwepo spidi sana. Ile barabara kwanza, ile barabara tuseme waga ndio barabara ya mauaji sana. Yaani ajali zozote zile zikitokea eti mtu amekufa, bodaboda amekufa, sijui nini, inakuwaga ile barabara.
Yeah. Okay. Kwa hiyo ile barabara ambao kwa asilimia kubwa wengi mabodaboda wengi wakipita pale na ikitokea labda pengine kumetokea ajali ya mabodaboda wengi wanafariki kwenye barabara.
Wengi wanafariki kabisa kwenye barabara, lakini mimi kwa sababu kama ni mimi
Mm. Wewe kama wewe.
mimi kama mimi, yani hadi itokee hivyo, ilikuwepo changamoto. Pikipiki yangu yenyewe kwanza haikuvunjika kivile. Pikipiki yangu iko sawa, sisi ndo tulumia tu.
Yeah.
Ila namshukuru Mungu tupo wazima sote, hakuna mtu ambaye amefariki. Maana kungekuwepo mtu ambaye amefariki ndio ingekuwepo vibaya sana na ingechukua changamoto nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, na unasema kwamba siku hizi ile barabara ambayo unapita kunatokea maajali mengi, na ajali ikitokea mabodaboda wengi wanakufa. Na tukirudi nyuma hapa siku hizi hapa za nyuma mabodaboda wengi wametuacha kwa sababu ya hizo ajali ambazo zinatokea, lakini imekuwa na utofauti kwako baada ya kupata ajali, lakini Mungu akawa amesaidia umepona. Labda wewe una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwa kitu, yani tunaweza tukasema ni kama maajabu ambayo Mungu amekufanyia.
Yaani tuseme ni Mungu tu, maana kila kitu waga ni Mungu. Mungu akipenda hapo na leo unaondoka, Mungu akipenda hapa leo haondoki. Yani tumshukuru Mungu, maana mimi nilizofika kwenye ile janga, yani nilipata, yani kwenye ile janga sikukufa yani. Siwezi kujigamba vile sana, hapana. Tumshukuru Mungu tu ndo alinitoa kwenye ile ajali ya mimi kuto
Mpaka ikatokea kuwa ukufariki.
ya.
Yeah, labda sasa kwa upande wako, maana hiyo hapo ni kama vile unamshukuru Mungu. Labda una kipi ambacho unaweza kuambia wale wanaokufuatilia kuhusiana na kitu ambacho kimekutokea, ulipata ajali lakini Mungu amesaidia na umepona.
Yani wenzangu mabodaboda, ambacho mimi naweza kuwashauria sana vitu kama hivi, hadi wakuu wetu sisi wanatuambia hivi sijui hivi, kuingia kwenye nanili, kwenye bodaboda umelewa, kuingia kwenye kazi unavaa kipensi sijui hivi na hivi. Yani wenyewe ambavyo wanasema vizuri. Tatizo sisi waga tunadharau vitu vingine, lakini wenyewe wanasema vizuri sana. Wanasema vizuri na wanaongea vizuri. Sisi ndo tunakaa tunadharau kazi yetu. Maana mimi kabisa ningekuwepo sijui nipo kwenye kasoromo afu nilikuwepo na leo, yani ningeumia vibaya sana, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu si unajua mimi waga natiki vema kabisa, eti niingie kazini nimelewa, hapana, siingiagi hivyo. Au niingie kazini na kipensi, hapana. Au nipo kwenye singlet, hapana kabisa.
Hiyo inakuwa nakubaliana na masharti yao.
Waga nakubali masharti yao. Ya.
Okay. Ya, na wewe labda baada ya ajali hii hapa kutokea na ukanusurika kufa, labda wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho ulijifundisha kupitia ajali ile?
Kitu changu ambacho nilikifundisha cha kwanza, nilijifundisha ambavyo matakwa yao yenyewe viongozi wetu ambayo inatushauria sisi na matakwa yao wenyewe, mimi ambayo wanaongea matakwa yao, yani nayatimiza vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hivi ikitokea kwa umerudi tena barabarani, unaanza tena kuendesha boda, ikitokea tena umebeba watoto wazuri huko nyuma huko, alafu akakwambia kaka, tunaona mwendo unatupeleka sio nzuri, tupige njada au sio? Kwa sababu unajua mtu akiwa kwenye vibe huwa anataka atembee na pikipiki ikiwa kwenye kazi, nipige njada. Labda tena hicho kitu kitatokea au vipi?
Yani ambayo mwanamke wowote yule ambaye anaweza kuniambia vitu kama hivyo, na namwambia pale pale, shuka shuka, sio pikipiki ya kuchukua vishada hii, we shuka tu. Hela yako ikikuwepo buku mbili buku, si nitapata sehemu nyingine tu, we shuka tu.
Shuka.
Yeah.
Hauhitaji kijitokee kile ambacho kilitokea kwako mara ya kwanza.
Yani kila ambacho kimejitokea, yani siwezi kuruhusu tena kijitokee. Siwezi kuruhusu tena kijitokee kabisa.
Yeah. Okay, basi kwanza tungetamani tukufahamu kwa majina, maana tumepiga mastori sana lakini hatujakufahamu majina yako, unaitwa nani?
Jina langu na majina mengi sana, lakini jina langu kabisa halisi ni Enoch.
Enoch. Au wengine?
Kuna wengi ambao wananiita Enoch Bella, kuna wengi ambao wananiita ule Mee. Maana na majina mengi, lakini ndio hivyo tu. Wengine wananiita Bella. Yeah.
Okay. Ya basi tungetamani utoe neno lolote lile kwa kuhusiana kwanza na wale wanawake ambao pia walipata ajali lakini mpaka sasa hivi na wenyewe pia ni wazima.
Yaani wale wanawake ambacho nakishukuru na ambao naweza kujitolea mimi, wale wanawake ni wanisamee na mimi niwasamee, maana wale wanawake wale walinisababisha mimi niumie na mimi nilijisababisha mimi mwenyewe niumie. Maana kitu ambacho walisema wenyewe singekikubali, yani singeumia.
Yeah. Okay. Labda na kipi ambacho unaweza kuambia mabodaboda wenzako kuhusiana na swala zima la kushawishiwa na wateja ambao wanawabeba? Yaani unakutana mteja anamwambia "Ah, boda mimi nahitaji unipige njada." Labda una kipi ambacho unaweza kuambia mabodaboda wenzako?
Mabodaboda wenzangu kabisa, ambacho naweza kuwashauri waache vitu kama hivyo, wazingatie na matakwa ya, yani wazingatie na matakwa ambayo tunaambiwa sisi na wakubwa wetu sisi,
Wasizingatie watoto wazuri, hata mtoto mzuri akimwambia atupige njada akatae.
wakatai kabisa, maana hizi hela zinaweza kuja kutusababisha tuingie sehemu mbaya sisi mabodaboda. Yeah.
Okay.
Yani kama ule dogongoi ambaye waga anapiga piga speed, yani ambacho naweza kumshauria tu aache kama vitu kama hivyo.
Yeah, aje vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna mabodaboda ambao wanapiga vishada sana.
Mimi wapo ambao anapiga kabisa, wanaendesha spidi sana, wapo kabisa, ni wengi kabisa. Akijichanganya anatumia vishisha, anatumia pombe, anaona njani yake tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kama ni mabodaboda ambao wanatumia shisha na vinginevyo unawashauri nini?
Waache kutumia vitu kama hivyo, maana watakuja yani watakuja kuumia sehemu ambayo hawajui kama nimeumiaje hapa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Neno la mwisho basi la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdao.
Mashabiki wa Alexander TV, kitu ambacho naweza kuambia washangilie tu na wakubali Alexander TV, maana ni TV bora sana hapa kambini kabisa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakan, upande shabu upande chumo, ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena. Na leo kwenye skrini za Alexander TV Online nilikuwa na moja kati ya mabodaboda ambaye anajulikana kama Enoch, wengine wanamuita Enoch Bella. Ni kijana ambaye siku hizi hapa mbili tatu za nyuma alipata ajali, lakini Mwenyezi Mungu akawa amemjalia na akawa amepona kabisa. Na ametoa moja kati ya sababu ambazo zilisababisha kupata ajali ni kwamba hatumii kilevi chochote, lakini alishawishiwa na maabiria aliyokuwa anawachukua, na alisema ni watoto wazuri, au sio, wanawake ndo alimshawishi mpaka ikapelekea yeye kupata ajali hiyo hapo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Piche na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.